Ya kwamba do not forget to remember. Do not forget to remember from where the Lord has brought you. Today I have another topic, and the topic that I'm handling today is entitled God or Gold. Mumeelewa hiyo kizungu kweli? Nimesema nini? God or God? Nimesema God or gold. That's what I've said. Na fungu ambayo inatuongoza ni kitabu cha Danieli 3 mstari wa 16 na 17. Mwalimu wetu wa unabii wa Biblia, usiwe na stress. I'm not overtaking your lesson. Relax tu. Asante sana. Hiyo kitabu inasema ya kwamba Shadrach, Meshach and Abednego replied to him and said, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your hands, O king. The story of these three Hebrew men thrown into the furnace and not burning does not anymore sound strange to the hearers or readers. Wale ambao wanasoma, wale wanasikia hii maneno tumesikia kila mara, kila mara, kila mara. Hata asubuhi iliongelewa hapa na mwalimu wa unabii, iliimbwa hapa na kwaya ingine ya watu watatu ambao wako smart sana. Mungu awabariki. Sijui kama walienda nyumbani wanakula wakaenda, kama wako hata wanaweza imba na tuombe na tuonane kesho, lakini kwa sababu siwaoni karibu hapa, Mungu tu ni mwema. Imagine ninatumia hii muda hivi vile natumia na ni kidogo. Mungu tu ni mwema. Sina pressure ya kuongea na watu wa Mungu. Haleluya. Mimi sina stress ya kuongea na watu wa Mungu. Hiyo stress sina. Ehe. Now, huyu mwandishi pia anasema vile inasema, when it comes to preaching the book of Daniel chapter 3, many people switch off to other thoughts, maintaining that they know and they understand very well the sermon of the three Hebrew men. This could be true anyway, but we need to remember always that the uniqueness of the words herein are unexhaustible. Yes, ni kweli kwamba ukianza kuona maneno ya Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, oh mfalme, oh sanamu, oh inama, oh kataa, oh ndani, oh hiyo vitu yote. Ukianza kuleta hapa, kila mtu anasema hiyo vitu tunajua. Sasa hiyo na hiyo tumesoma kuanzia utotoni mpaka leo. Lakini nina haja ya kusisitiza sana maneno ambayo yanasemwa pale. Kitu ya kwanza, unafaa ujue Nebukadneza ni nani. Nebukadneza ni mfalme, na unafaa ujue ni mfalme aina gani. Si mfalme kama wetu Ruto ambao unaweza chora picha yake kama cartoon, uchore yeye vile unapenda, uongee vile unapenda, useme chochote unaweza sema. Hata fadhali sasa imerudi chini kidogo, watu wameogopa. Yes, si hiyo, yes huyo. Nebukadneza ni mfalme mwingine tofauti sana. And you cannot say anything against what Nebuchadnezzar is saying. Hawezi jibishana na Nebukadneza, hawezi sema kitu na wewe useme opposite. Kwamba ni vile huwezi jua Nebukadneza ni mfalme aina gani. Nebukadneza ni mfalme ambaye mahali amefikia yeye ni kama Mungu, ni kama anaabudiwa. Nebukadneza huwezi simama mbele yake aseme kitu na wewe unasema unajaribu kuleta yako. Nebukadneza akisema tap ni tap mara moja. Halo? Nebukadneza wa juzi juzi ni ng'ang'a, alikuwa anasema nikikohoa mnaitika. Bwana Yesu asifiwe. Aha, yes sir. Halo? Nebukadneza ni tabu sana. Lakini hawa vijana watatu wameshikwa, wanaenda kuangamizwa sababu wamekataa kutii amri ya mfalme Nebukadneza. Na mwandishi na spika mmoja alisema ya kwamba alikuwa elder akifundisha leadership. Anasema moto imewekwa na hiyo moto iko mingi. Are we together? Na iko watu bado wanaongeza uwingi wa hiyo moto ikuwe mingi zaidi. Na akasema hata iko watu wengine wamekufa. Sababu gani? Ya kuandaa hiyo moto. Kwa kuandaa hiyo moto already wao wamekufa, lakini wale ambao wanaandaliwa moto wako hapa na ni watatu wamesimama, wanaona moto, wanaona hiyo vile intensity ya hiyo moto, wanaona ikiongezwa, wanaona wenye wanaiongeza, Wanaona watu wenye wanaongeza hiyo moto wanakufa kwa sababu ya hiyo moto, na ni wao. Hii mambo yote ni kusudi yao, wao ndio wanatengenezewa. Sijui unafikiria nini mpaka hapo. Lakini bado wanasimama mbele ya hii dume ambayo inaitwa Nebukadneza. Wanaambia Nebukadneza ya kwamba Nebukadneza, sikia, hakuna kitu tunabishana na wewe kwa sababu ya hii kitu. Hii kitu tuache kubishana. Sisi kitu moja ambayo tunajua tutafanya ni kwamba hatutainamia wewe. Kama niyo moto, chukua sisi, rusha yetu, rusha sisi huko ndani. Na ukiturusha huko Nebukadneza, sikia, huyo Mungu ambaye tunatambua kuliko wewe, ambaye anatupatia ujasiri wa kukataa kukuinamia kwa sababu tumemsimamia, huyo Mungu atatuokoa tukikuwa pale. Lakini pia sikia, hata si lazima tuokoe. So si lazima wewe turushe huko. Hata kama hatatuokoa, akose kuokoa sisi tukiwa huko. Lakini ukweli ni moja, kuinamia wewe hapana. Afadhali tukufe ama tuokoe. Anything can happen in between. Anaweza akatuokoa ni sawa, asipotuokoa pia ni sawa. Kitu tu hatuwezi fanya ni kukuinamia. Wewe unafikiri huyo mtu hao watu wanaongea mambo gani? Unafikiria watu wamesimama wapi? Unafikiria mwenye anaongelesha anasikia aje? Na hakuna mtu tangu azaliwe hiyo mtu ambaye anaongelesha yeye namna hiyo. Na kwanza hawa ni slaves. Hello? Hawa ni IDPs. Wako kwa nchi ambayo sio yao. Ni tu watu wengine kumaliza ni dakika moja, hata kumaliza hakuna hasara kwa sababu hakuna faida wanaleta kwa nchi. Are we together? So hata wakienda hakuna watu wao watalia, hakuna MP wao watawatetea, hakuna gavana wao watasema muue watu wangu. Au ni kumaliza na story kuisha. Haya maneno, mimi sina shida na vile umeimbiwa hiyo wimbo, vile umesikia. Mimi niko na tabu na hii maneno. Hiyo maneno, unawazaje sema maneno kama hayo? Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 20, mtu anisomee. Unajua iko wakati ingine unaweza sikia mtu ameongea kitu ushinde kuelewa kama ni yeye amesema. Biblia inasemaje? Nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo, na nimesema ni Mathayo 10 mstari wa 20. Soma.
Mathayo 10 mstari wake wa 20 anasema, kwa kuwa si ninyi msemao,
Inaweza fika mahali ingine ambao mtu ameongea lakini sio yeye ameongea bali
bali ni Roho wa Bwana wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Asante sana. Inaweza fika wakati ambapo mtu ameongea kitu kafikiria ni yeye amesema, sio yeye. Ni Roho wa Mungu aliye ndani yake ndiye anaongea. Yeye ni mdomo tu anafungua hivi akisema hizo vitu ambazo anasema ambaye inatisha na zile ambazo hazitishi, unadhani ni yeye anaongea, si yeye. Hawezi sema kitu kama hiyo. Huwezi ongea mambo kama hayo mbele ya mfalme ambaye anaitwa Nebukadneza. Huwezi thubutu, huwezi ongea. Mimi nasema nikienda mbinguni, kitu moja ambayo nitauliza kina Shadrach hao, kwa sababu tutakuwa na wao pamoja. You know, mbinguni tuko na miaka 1000, 1000 tunakaa tu tukiongea, tunajuana vizuri, tumekuwa members wa heaven, tunashirikiana namna hiyo namna hiyo. Miaka 1000, hii miaka ni mingi, tutakuwa tunafanya nini kwani? Hata wewe panganga na kuanga na mpango ya kwenda mbinguni, kuanga na vitu zingine ambazo zinafanya utake kwenda mbinguni. Sio kwamba tu uende uishi milele. Hello? Mimi mmoja wao tu lazima nione wao nauliza, kwani nyinyi siku ile mlikuwa mnaongea na ile mtu bwana? Mlikuwa mna how are you? Ilikuwa namna gani? Hello? Nikifika mbinguni lazima niulize Danieli, Danieli bwana, saa ile unaendaenda mnashikamana shikamana vile namna gani? Nataka niseme hivi. No man can fully get into the root of these words now until the time when all things will be disclosed. Matthew 10 verses 20, for it will not be you speaking, but Spirit of your Father speaking through you. Daniel 3 verses 1, King Nebuchadnezzar made an image of God. Yes. And this image of God was 60 cubits high and 6 cubits wide, and set it up in the plain of Dura in the province of Babylon. Narudia Danieli 3 mstari wa kwanza. Ndipo mfalme Nebukadnezar, wacha nisome kwa Kizungu, the king made an image of gold. This image of God was 60 cubits high and 6 cubits wide, And he set it up in the plain of Dura in the province of Babylon. Alichukua dhahabu akatengeneza sanamu which is 60 cubits high. Sijui hakuna kitu kama hiyo umewahi ona tangu uzaliwe. Hata architect ambaye ako hapa nikimuuliza aseme 60 cubits inaweza toka hapa mpaka wapi, akuje hapa, hata utashangaa mahali nafika. Now that thing was 60 cubits high and 6 cubits wide. That was a very big image. But the Bible says that Nebuchadnezzar used gold to do what? To erect that image. Na akaiweka, hello, in the uwanja wa Dura, in the province of where? Of Babylon. Akachukua katika uwanja mmoja mkubwa wa Dura katika province ya Babylon, ndiye akaweka hiyo sanamu ambayo ni kubwa kubwa ya ajabu. You will see it from any source. Yes, but the king, my problem is the king used gold. Hiyo ndio kitu ambayo inanisumbua. Alitumia dhahabu. Kitabu ni Hagai 2 mstari wa 8. Chenye inanisumbua mimi ni ya kwamba amechukua dhahabu ndiye akatengeneza nayo hiyo image. Gold. Mnajua gold nyinyi watu kweli? Unajua hapa Narok, mmeona gold? Mnajua maneno ya gold kweli? Unajua kwetu unachimbwa gold. Mtu anaweza kaa hapa aende futi 25 ndani. Halo? Tena hapo ndani kuna vile imechimbwa ikienda huko, iko huko kwa barabara. So mtu anaingiaga hapa, unafikiria aliingia hapa, ako huko kwa barabara. Kitu inatafutwa tu ni gold. Are you together? Hiyo kitu si rahisi. Unapata ka kitu kadogo hivi, ukipata ka kitu kanatoshana hivi, wewe umeshakuwa mtu ambaye maskini yako imesha karibu kuisha. Ka kitu kanatoshana hivi, gold. Sasa shida yangu ni ya kwamba Nebuchadnezzar is making an image, but he's using gold to erect this image. And that image is so big. It is 60 cubits high and 6 cubits wide. What does it mean? What is this? Watu wa Mungu, yani alitumia gold. Yani alitumia, unajua gold, alitumia gold. The other time you were hearing about gold when somebody died in Abimbo. Aliingia ndani hivyo, akaingia ndani hivyo, huku penye alitoka kukarudi chini, kukajaa. Hello? Ilileta shida, ilileta shida ile hujawahi ona. Mpaka Jaluo yote ya kwao walikuwa wameenda wakatengeneza makao, wanashinda tu hapo, moto inawako hapo, wanakula hapo, wanalala hapo. Unajua Jaluo inaamini ya kwamba ukienda kulala tu kwenu hivi na amekufa hapa hatawahi patikana. Hata mtu akivuka kwa bahari wanaenda kulala kwa bahari huko, wanakaa tu hapo nje. Na hata kama tulikufa kwa bahari watu watatu, wawili tukipatikana mmoja bado amebaki, sisi hatuzikwi. Halo, tunafungwa tu hapo, tunakaa kaa tu hapo, tumekufa, tunangoja yule mwingine ndiye akuje, kwa sababu tukizika hawa, huyo mwingine hatakuja. Hiyo sio biblical. Are you together? Sijahubiri kitu kama hiyo, lakini nasema vile wanafanyaga huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Si hata hivyo nimekuchanua kidogo, umeelewa mambo mengine huko unajua. Gold. My issue is with gold. Soma kitabu cha Hagai 2 mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, fedha ni mali yangu
Mungu anasema fedha ni mali yangu
na dhahabu ni mali yangu,
na dhahabu pia anasema ni mali yangu.
asema Bwana wa majeshi.
Hiyo inasemwa na Bwana Mungu wa majeshi. You know, let me tell you one thing today. This Bible is so sweet. Mimi mambo ya Biblia nafurahianga sana. Na ni tamu sana. Kwanza ikisemwa na mtu mwingine nikisikia inakuwa tamu sana. I really enjoy when somebody is saying something about the Bible. It is so sweet to me. It's so much I love it. But listen to this verse. It is saying that God himself is coming out. God, Mungu mwenyewe. Na anatoka akisema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa hivyo wapendwa, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Ukisikia kwamba asema Bwana, ukisoma Biblia na upate mahali asema ya kwamba asema Bwana, hiyo rudia mara mbili. Hiyo maneno uzito ambayo iko nayo si uzito wa kawaida. Halo, kuna vitu vya kutuma mtu aende afanye na kuna vitu vya kufanya peke yako, kwa sababu ya umaarufu ama utaalamu ambao unataka kwa hiyo kitu. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Yeye ndiye amejitokeza.
Hajatuma Jona, hajatuma Samueli, hajatuma Joshua, hajatuma Amos. Hiyo ni yeye ajitoe yeye mwenyewe aseme ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu. Asema nani? Asema Bwana. Have already spoken about that point where I'm emphasizing that when God says something himself, that one, he speaks something himself to a man, think twice over that matter. It is not is if it is in the Bible, reread the verse, for it has some great seriousness. Ukisoma tu kitu alafu usikia kwamba hiyo ni Mungu amesema, rudi tena usome tena mara ya pili, kwa sababu hiyo ukipita tu kwa namna hiyo vile unapitia kwa mambo mengine ya wale wote ambao wametumwa, unaweza kosa kuelewa the essence, the impact that it has when God has said by himself not to send a prophet is not something easy. The fact that gold could be found in Babylon, much enough to erect such a big image, is a clear evidence that God surely protected his silver and gold. Ili kupatikana dhahabu nyingi katika province ya Babylon ambayo inaweza tengeneza hiyo sanamu ya 60 cubits high and 6 cubits wide is a clear evidence that God did protect his silver and gold where? In Babylon. Mungu alikuwa amehifadhi, kwa sababu Mungu amesema ni yake hiyo fedha na dhahabu, na ndio sababu Nebukadnezar anapotaka kutengeneza hiyo kitu, that such gold will be found in Babylon because it was God's and it became available, and God is saying that it is his, then it means ya kwamba the protector of this gold was none other than God himself. If it happened to have silver and gold, remember it is God's, and therefore consider using it well, for it is God who has enabled you to have it. Narudia tena. Kama utabahatika kuwa na silver, kuwa na gold, tumia hiyo silver na gold vizuri, kwa sababu si yako, ni ya nani? Ni ya nani? Kwa hivyo ukiwa nayo ni Mungu amekukubalia ili ya kwamba uweze kuwa nayo. So the money that you have, listen to me very well. Watu wa Mungu mnanisikia kweli wa pande hii? Pande hii naona watu ambao wamenona kidogo. Hao ndio wako na masilver na magold kiasi. Wacha nikuje niongee na nyinyi kiasi. When it happens that you have silver and gold, use it well because it is not yours. It is God's gold. He has only put it in your hand so that you have it, but it belongs to God. Wacha niweke kwa lugha ambayo inaeleweka. Ukibahatika kwa wakati wowote kuwa na kitu ambayo inaitwa pesa. Halo? Pesa, pesa. Hey, ukibahatika kuwa na pesa, tumia hiyo pesa vizuri, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba hiyo pesa ni yake. Wewe ni kupewa, unapeangwa. Na ndio wengine amepewa nyingi, wengine amepewa kidogo, lakini yote ni ya nani? Ni yake. Heshimu, wacha nikwambie ndugu yangu, heshimu pesa. Heshimu pesa sana. Tumia pesa vizuri. Weka pesa na tu, hey, watu wa Mungu, heshimu pesa mkononi mwako. Ukiwa na pesa, kunja pesa vizuri. Are you together? Vichwa za Kenyatta ziangalie kichwa kichwa, mkia iangalie mkichwa, panga pesa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kunja vizuri. Shika pesa na heshima. Hiyo sio kitu yako, ni ya nani? Ni ya Mungu ambaye ameweka tu wapi? Mkononi mwako. Wewe si askari wa traffic, are you together? Ambao unachukua kama umekuja kunja hivi haraka yako umepiga hivi. Wewe ni binadamu, mtu wa Mungu, Mkristo. Weka pesa yako vizuri, panga vizuri, vichwa iangalie juu, mkia iangalie chini, weka kama uko na kibeti, weka kama imelainisha. Hiyo kitu sio yako, ni ya Mungu. Kwa upendo na neema yake amekubali hiyo hiyo pesa ikuwe mkononi mwako na uitumie vizuri. Heshimu pesa. Shukuru Mungu kwa kukuwezesha kupata hiyo pesa. Si lazima ungepata. Kuna watu wengi ambao hawajapata kama hii ambayo umepata. Halo? Halo? Itumie vizuri. From the above text, it can easily be understood how King Nebuchadnezzar's brain was very much shallow. Nataka niwaangazie tu kidogo Jinsi ya vile ambavyo Nebukadneza licha ya kuwa mfalme alikuwa na kakili kadogo. Akili ndogo, akili ndogo, akili ndogo. Akili ya Nebukadneza ilikuwa ndogo sana. Sababu gani? Wacha nijitetee. This man who is called Nebuchadnezzar, he is making a god with small g. Kwa sababu hiyo sanamu anataka iitumiwe, iabudiwe. But listen to me. This Nebuchadnezzar who is making God is using gold to make this image. But this gold that Nebuchadnezzar is using is God's gold. Hey, Jackson. I don't know whether we are together. Tuko pamoja mpaka hapo kweli? Akili ya Nebukadnezar iko na upumbavu na kasumba mingi sana, na ni kiakili ndogo. Yeye anataka kutengeneza Mungu wa kuabudiwa, lakini sasa yeye anaenda anatumia dhahabu. Halo? Na dhahabu hii ambayo anatumia ni ya Mungu. Huyo Mungu ambaye ako juu mbinguni mwenye fedha na dhahabu ndiye anataka sasa asiabudiwe. Na sasa yeye badala ya kujitafutia kitu ingine ambaye ni yake, ambaye hakuna, are you together? Anatumia dhahabu ya nani? Dhahabu ya Mungu. This God who is the owner of this gold is the one that this king is standing against for his own glory, while even he himself turning away and against God, he is God's. What a shallow thinking. Akili ndogo namna gani hapa? Nebukadneza anatumia, anajenga sanamu, anatengeneza Mungu ili Mungu aabudiwe, na anatumia dhahabu ya Mungu ambaye anapinga. Na hii dhahabu ni ya huyo Mungu. Hata yeye mwenyewe mwenye anatengeneza hii kitu, yeye pia ni wa nani? Akili iko wapi hapo? Akili iko wapi hapo? Si tukitukana yeye ni mjinga, hakuna shida. Hata akileta hiyo watu, akivuvuka sasa hivi alete watu wake hapa, tutamwambia wewe ni mjinga. Sababu gani? Hakuna kitu ambaye anafikiria. Kama angekuwa na akili ya kufikiria, he would have come up with another thing. Now, Nebuchadnezzar is pulling people from the entire kingdom of Babylon to worship the image of God that he has erected instead of worshiping God who created them and are his people. Nebukadnezar akishatengeneza ile sanamu, anaita watu from all over wakuje waabudu sanamu ambayo ametengeneza yeye Nebukadneza. Hawa watu ambao anaita waabudu hii sanamu pia sio wake, ni wa nani? Kwa hivyo dhahabu ni ya Mungu. Ehe. Hiyo kitu ametengeneza, ametumia kitu ya Mungu. Aya, sasa hiyo kitu iko. What next? Anaita watu wote wakuje waabudu sanamu. Hiyo watu ambao anaita pia sio wake, sio bibi yake na watoto wake. Wao ambao anaita ni wa nani? Ni wa Mungu. Sasa sikia mahali watu pia ni wajinga. Sio vile watu wanakuwa wajinga. People are listening to the order of King Nebuchadnezzar to worship God, and they are turning against the order of God, who is the creator. And that is what we call devil worshiping. Watu sasa wanasikia sauti ya Nebukadneza ili ya kwamba waende waabudu sanamu, sanamu ambayo imejengwa na dhahabu, dhahabu ambayo ni ya Mungu, na hao watu wenyewe pia ni wa nani? Ni wa Mungu. Anayewaita waende waabudu hiyo sanamu pia ni wa nani? Na watu wanaitika na watu wanaenda. What ujinga hii, upumbavu hiyo inafika mpaka wapi jamani? Hadi sababu unasikia Biblia inasema ya kwamba watu wangu hawafikiri. Now, today our God is short of gold because much of God's gold have been used to erect images, and these images are placed in the plain of Dura of people's heart in the province of this world. Now that nikifika hapo naweza tamaliza. Leo Mungu wetu amepungukiwa na dhahabu. Kwa nini? Watu wametumia dhahabu ya Mungu wakatengeneza tuviji.
Na hizo visanamu. Ninachoka kwa sababu ya kuongea na hii kitu. Are you together? Eh? Na watu wa muziki huko nje wako na ile akiweka hapa inalia mpaka Narok huko kwa center huko hapa. Lakini sisi hapa kwa Mungu kutu ndiko tuko nazo. Hata unaweza pata hii ni ya makanisa yote sita. Hata unaweza shangaa ingine imekombolewa. Kwa nini Mungu wetu is less of gold? Kwa nini tunahangaika hapa? Tunaongea maneno. Kesho nataka kuwaona vizuri sana. Kesho niko na nyinyi hapa. Nataka kuona vile ambavyo mnatambua Mungu wenu ya kwamba vitu mlivyo navyo ni vyake. Kwa kuona mang'ombe na mambuzi na kila kitu kama imesimama hapa mbele. Kama sitaona ndio mtanijua wakati wa saa kama hii. Kwa nini, why is our God short of gold? Why is our God short of gold? Our God is short of gold. Why? Because people who are you and me, we've erected images and placed them in the uwanja wa dura ya mioyo yetu, and we placed them in this province of this world. This is why hii kanisa, kuna watu hapa wako na nyumba karibu inatoshana na hii kanisa, lakini hii kanisa imekwama. Hello, haiendelei. Kwa nini hiyo kanisa iko hapo? Kwani hakuna pesa? Eh? Nani amewahi kutana na Muislamu na kadi ya kuchanga? Tuko na harambee kwa tarehe, nichangie kitu. Nani amewahi kutana na Muislamu akichanga? Mmewahi kutana na kadi ya Muislamu akichanga? Na hiyo mosque hata vile unaonaga hivyo na ukubwa yake, na hiyo kelele imewekwa huko juu, na hiyo rangi ya white na green yote, na choo na bafu na kila kitu kwa hapo ndani, inatengenezwa na mtu mmoja. Anakuja anajenga hiyo kitu, ananunua shamba, anajenga hiyo kitu yote, anaita imam, anampea kifunguo, ananunua mpaka carpet ya huko chini. Unajua huko wanaogopana, wanawake hawakaangi karibu na wanawake, wanaume kama wako pande hii. Umeingia kwa mosque nyinyi watu kweli? Hamjui maneno? Huko hawezi kaa hivyo, watu wewe mwanaume hapo na wewe mwanaume hapana, wanawake pande hii, wanaume pande hii. Wanawake wakitangulia pande ile, wanaume. Ama ndugu yangu unadanganya? Unajua umekuwa Muislamu? Hakuna kitu kama hiyo. Are you together? Inajengangwa na mtu mmoja. Sisi hapa tuko na manyumba makubwa, magari makubwa, watoto tunafundisha, hello, kila kitu tunafanya, lakini kwa Mungu, God is less of gold. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa nini hakuna? Sisi wenyewe tumejipenda. Uto tuvitu tuko nazo huko ambazo unaona thamini kuliko Mungu zinaitwa sanamu, na hizo sanamu tumeziweka zinafurahisha moyo yetu. Halo, katika dunia hii, na inafurahisha moyo wako, na muda kitambo hautakuwa zako, haitakuwa zako. Niliwaambia juzi, you are not the last owner of anything that you have. No, you are not the last owner. There is somebody who is coming behind you. Hello? To have that which you have today. Hata huyo bibi ambaye umeoa unatembeaga nayo kando yako kila mara ni yako. Hebu kufa saa hii utapata kumbe you are not the last owner of that wife. And the last owner, another owner will come. Are you together? Na wanatembea tu pamoja na hata watakuwa wanakaa karibu kuliko hata vile alikuwa anakaa karibu na wewe. Hello? Watu wa Mungu, nataka niwaambie ya kwamba Mungu wetu amepungukiwa na dhahabu, and God is like is very poor. Not because God is poor, because silver and gold are his, but simply because we human beings who are living today, we've decided to erect images and place them in the door of our heart in the province of this world. Iko mtu hapa ambaye ako na maploti hapa, anaendanga anachukua marent. Are you together? Anachukua marent, alijenga hiyo ploti ikakuwa mpaka ikaisha. Siku hizi yeye anachukua marent. At the end of the month, ile pesa ile mtu ako nayo siwezi kukwambia. Iko watu hapa kuna mang'ombe wanakamua maziwa. Iko watu hapa wamefundisha watoto, wanawatumia pesa ile hujawahi ona. Lakini wacha nikwambie, anaweza fanya kitu yoyote ambaye anataka, lakini kanisa la Mungu imefanya nini? Imekwama. Kwa nini kanisa la Mungu ikwame? Ni kwa sababu tumejipenda na tumependa pesa ya Mungu kuliko huyo Mungu mwenye anafanya nini? Unajua nilisema natumia muda kidogo, lakini naona ni kama naendelea sana. People, yes, much of God's gold Have been used to erect images, and these images are placed in the plane of Dura of people's heart in the province of this world. Today, much of God's gold, I want to say, much of God's money, that is tithes and offering, have been used to buy things that satisfy the heart of people. Eh? Mtu ananunua gari ya 1.2 million, anasimamisha pale, alafu anakuja anaambia pastor, "Pastor, pastor, pastor, nimebarikiwa na kakitu kadogo." Anasema nimebarikiwa na kakitu kengine kidogo. Gari ya 1.2 million unasema ni kakitu kidogo. Alafu anasema ya kwamba, "Pastor, ninaomba ukuje uombee hiyo gari." Are you together? Pastor anaombea hiyo gari. Pastor, do you ever ask this washiriki, hii gari ambayo ninaombea ya 1.2 million, leo vile naenda kuiombea, was there 120,000 ya tithe kabla sijaomba? Halo? Ama sisi maombi tu, kazi yetu ni kuomba tu. Sisi kazi yetu tuite tuende tuombe, kazi yetu ni kuomba tu. Sisi ni waombaji, kazi yetu ni kuomba tu. Eh? Have you, hii kitu nataka niombee wewe. Umemalizana na Mungu kwanza kabla sijaomba. Lakini hujamalizana na Mungu unataka niombe. Hiyo ndio gari ambayo nasemanga ya kwamba Mungu unaweka familia yako, niongoze nifike nyumbani salama. Ukitoka Nairobi, ndrrr, unakuja, unafika Narok, unaingia kwa hoteli, una familia yako yote, mnataka nini? Kuku chipo, nyama, hii matakataka yote, vitu yote ambayo imetajwa hapo, kila mtu according to appetite, mnakula, mnashiba. Alafu mnaomba tena, mnasema, "Our ever loving Father in heaven, we thank you very much for the far you brought us from Nairobi mpaka hapa Narok. Tumeona mkono wako, wewe ni Ebeneza. Katika safari ambayo imebaki, pia tusaidie tufike nini? Salama." Unapeleka gari, unapeleka gari, ndrrr, unafika kwenu nyumbani. Mama yako anakuona, anakuja kuchangamuka na ile ukisi yote. Halo, anakuingiza kwa nyumba. Kitu moja ambayo ataomba ni ya kwamba Mungu, tunakushukuru kwa sababu umeleta watoto wako kwa vitu ambavyo vimetengeneza mkono ya nini? Ya binadamu. Na wewe ni mwizi kabisa. Hata hiyo gari, wewe ni mwizi, umeiba tithes and offering ya Mungu, ukanunua nayo nini? Gari. Na Mungu ni mkarimu tu. Mfika mpaka Kisii, unaenda kutembelea watu kila siku mnaomba. Siku ile mnataka kutoka pia, maombi huyo huyo Mungu tu ambaye uliibia. Ndio maana naomba kuongoza ufike mpaka wapi? Nairobi. Jana jamani, neema ya Mungu ni mingi. Anakuongoza mpaka unafika Nairobi. Una patrol kwa magistrates hapo hapo na gari ya 1.2 ambayo wewe ni mwizi, uliiba pesa ya Mungu ndani ya pesa ya hiyo gari na bado unategemea yule Mungu ili akulinde. Jamani, si Mungu ni mzuri? Si Mungu ni mzuri? Ha? Mbona asikubali hiyo gari ipate accident, iraruke kichwa yote na vioo yote ya 120,000, mumalizane na yeye, ukipenda utengeneze, ukipenda utupe. Tuko kwa manyumba mazuri makubwa ambazo tumejenga na tumetumia pesa ya Mungu. Pesa zote tulizo nazo ni za Mungu, ni yeye anatupea sisi. Baada ya kumrudishia yake, badala ya kumrudishia yake, tunafanya vitu ambazo zinatufurahisha, na yeye Mungu anabaki masikini, sisi tunabaki tajiri. Halo? Nani hapa kati yenu anaweza enda alale kwa hiyo foundation umetengeneza hapo? Ha? Mungu wetu ndiye akae hiyo kitu ikiitwa nyumba yake. Hiyo kitu itajengwa hata miaka 20, utashangaa. Na watu watakuwa tu hapo wanapata promotion, wanapata pesa, wengine wanapata mpaka heri retire. Halo? Wakienda huko kwao, hiyo nyumba imekuwa tu hapo. What is our thinking, my dear friend? I want to say kwamba much people have bought cars, they built houses, however good or magnificent, yes, most of them have been bought by God's money. They are two images of God in the plane of Dura. Most business by church members are sustained by tithes and offering. Ama chama, welfares, SACCOs, zimeletwa mpaka kanisani. I don't want to speak about that one today. Today, most of Adventists have joined the world in the worship of image. People use that which belongs to God to erect images to their satisfaction. Yes, we could live seeing King Nebuchadnezzar to be a very bad king, doing a very wrong thing. But we forget that the very, very mind the king had is what most of us have today. So it's about mindset. Wacha nikwambie. Mungu haangalii Nebukadnezar amefanya nini, lakini Mungu anaangalia the mindset. The mindset that Nebuchadnezzar had when he's using God's own gold to erect his own image is the same mindset that we have today. We are using that which belongs to God to erect Satisfaction, and then we deny God that which belongs to him. That mindset is what matters, not what has been done. Hallelujah. Yaani mimi naongea hivi mpaka nasikia kichwa inaniuma, na alafu nikisema haleluya, kwa hiyo kusema amen tu inakuwa stress kwako. Ama hii kitu nasema ndio hutaki kusikia. Si unafaa uchangamuke, ushukuru Mungu kwa sababu leo unachangamshwa kukumbuka ya kwamba unafanyanga makosa, unafaa umrudie Mungu. Angalia mali yote ambayo uko nazo. Hiyo ni kangale. Angalia mali yote ambayo uko nazo, ujiulize swali. Mungu akiamua kuchukua saa hii, uko na, akuhesabie deni yake ambayo uko nayo, itakuwa ngapi? Na utaweza lipa? Hawezi lipa. We have only two kinds of worship. Either you are worshiping God or you are worshiping the image. As long as act of worship is not that which is from God, then automatically it is the worship of the devil. Using God's God that which belongs to God for things of our satisfaction is worshiping the devil. Nebuchadnezzar was sent into the bush for 7 years, eating grass like an animal. These 7 years may be long. They may be looming, or many, including Seventh-day Adventist church members. My dear friends, I want to say ya kwamba, let us be bright enough. Let us know that which belongs to God. Let's give God that belongs to him. Having given him that which belongs to him, then let's use that which remains for us for the purposes of our own satisfaction. But it's very much unfortunate that we are doing God more harm than good. Why? We are forgetting God and satisfying ourselves with that which belongs to God. Kengele imelia, sisi ndio tunatengeneza hiyo masaa, sisi ndio tunaharibu. Are we together? Sasa hiyo iliharibika yote, sasa hii imelia kwa wakati wangu. Sitaki kuvuta niharibu. Simameni tuombe. Maswali ni kesho. Na kesho, kesho. Tangazo, tangazo. Kesho, kesho. Kesho. Church treasurer, nataka uniambie goal yenu ilikuwa pesa ngapi zote. Kesho tutaweka. Mimi sasa niko hapa, niko na kambi mbili. Nimetoka kwa kambi ingine, kambi yangu ikiendelea. Kitu wanajua vizuri sana ni ya kwamba hakuna vile ambavyo mwaka itaisha na goal yangu ikose kufika. Hakuna. Haitawezekana. Haiko. Walipewa goal last year. Walipita, wakapita na nusu tena, na wakaongeza kitu kingine juu. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa yote tatu. Saa hii kambi moja imeisha, makanisa mbili. Nilikuwa Soweto, Sultan na Samalama walikuwa wanaendelea na makambi. Mimi siko. Are we together? Lakini they know, hakuna vile ambavyo mimi kama mchungaji nitakuwa na washiriki kama nyinyi wote mnavaa macho nne, mmenona, wengine ni weupe, wengine weusi, wengine warefu, wengine wafupi. Hii kanisa hii yote ya watu hii yote ambayo ninaona hapa. Alafu ati goal haikutosha, ilienda wapi? Msifanye mchezo. Halo watu wa Mungu. Hiyo naongea na sauti ya roho, hata kama inaonekana ya binadamu. Msifanyie Mungu mchezo. Halo? Huyo mtu ambaye ameandika hiyo goal hajui tu vile ambavyo umebarikiwa. Hello? You must prove that person wrong by kupita na kufanya nini? Na kupita. Nimeuliza hata leo. Hapo makambi mnaendelea, makambi yangu ingine inaendelea. Hapo. Mnaongea, mnaambia watu walete ile goal. Akaniambia, "Pastor, tunawaambia." Hata elder mwenye nilikuwa naongea naye, na tumeshaendelea, hiyo goal itapita. Juu hata mimi, ananiambia hata mimi mwenyewe sijatoa yangu. Hajatoa nini? Yake, lakini anajua anafanya nini? There is no way. Mimi sitakuja makambi yoyote watu wakose kufikisha goal. Ama lazima mfunge hii machakula yote, pesa yote ambayo imebaki iweke kwa hiyo kitu ingine. Mkuje hapa tuna fast. Mimi nitakuwa naenda hapa nakula kama ndizi kidogo narudi hapa. Mimi nitasurvive. Hello? Lakini hiyo maneno, kesho sisi zote tukuje na sadaka ya makambi. Both in kind and in money. Tumeelewana mpaka hapo? Wangapi wanasema ya kwamba pastor hapo uko sawa? Kwa ishara ya mkono. Wewe hutaki kuinua kwa nini? Unataka kwenda kufa? Kesho watu wote, enda kuja uombee watu yote kesho. Wakuje na goal yao yote ifike.
Tunaomba. Baba yetu mtakatifu uliye mahali patakatifu juu mbinguni, Tunakushukuru kwa sababu unatupenda, umetulinda tangu tulipozaliwa mpaka sasa. Wengine wetu tumekuwa wazee, wengine ni vijana. Bado unaendelea kutuongoza katika dunia hii, unatembea pamoja nasi na kutubariki na vyote ambavyo tunahitaji katika maisha haya. Tumezungumziwa neno lako kwa njia ya kipekee. Tumegundua ya kwamba vitu vyote ambavyo vimeujaza ulimwengu huu pamoja na sisi wenyewe ni mali yako. Hatuna excuse yoyote ya kuweza kusema ya kwamba hatuwezi kukutolea ili kazi yako iweze kufanyika, kwa sababu hatuna. Tunaomba ya kwamba neno ambalo limezungumzwa mbele yetu lituokoe, litusaidie, ili tunaposonga mbele tusonge tukiwa na ujasiri, tukijua ya kwamba unatuelewa, unatupenda na una mahali ambapo unatupeleka. Tunapoendelea na makambi haya, tunaomba vile vile uzidi kutubariki, uzidi kutuzungumzia, kwa maana sisi ni watoto wako. Wakati mwingine sisi tunasahau haraka, lakini tukumbushe, maana Roho yule mwema umeahidi ya kwamba atakuwa katika mioyo yetu kutukumbusha kila wakati na kuweza kutuongoza katika maisha haya. Jina lako litukuzwe milele, maana tunaomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.